Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaanza, jina naitwa Balozi Mess Chengula, ni balozi wa amani Tanzania. Sio wa kujipa, bali nimepewa tuzo ya kuwa balozi wa amani kutokana na jitihada zangu za kuandaa makongamano ya amani Tanzania tokea mwaka 2015, hasa kwenye kipindi hiki tunakoelekea kwenye uchaguzi. Binafsi, kabla sijaongea, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Sheikh Mawinda ambaye amekuwa kama mlezi wangu kunifuatilia, kunifundisha maandiko ya Qur'ani. Hebu tumpigie makofi. Pia nimshukuru baba yangu Musa, toka tulipokutana amekuwa akiniombea dua hata ninapokuwa kwenye shughuli zangu. Kwa kweli huyu ni mwenyekiti na nusu. Hawa ndo wale watu tunasemaga wakifa hawaozi. Pili ni shukuru Shehe mwenyeji wetu ambaye ametupokea, na mimi nilikuwa nimetoka kidogo, nikawa nimemwambia kwa sababu ni mara ya kwanza na kanyaga Mburahati. Nataka nilipita pale ofisini kwake, nikasema sasa na mimi nataka nitoe sadaka yangu katika ofisi ya wana wa Mburahati, nataka tuibadilishe ofisi. Nikamwambia kesho Shehe haufanani, natakiwa kesho ianze kupigwa rangi. Nikasema kesho lazima ofisi ianze kupigwa rangi, na baada ya kupiga rangi inatakiwa zifungwe furniture. Ninaamini tokea kuzaliwa kwangu itakuwa ni sadaka ambayo imetoka kutoka kwenye moyo wangu kabisa, sakafu ile ya moyo wangu, kwa sababu binafsi naupenda Uislamu, naupenda Ukristo pia, nawapenda pia wasio na dini, kwa sababu tunaagizwa katika amani. Mimi Mkristo, hata Yesu alisema wapendeni watu wote, umeona. Lakini kwenye kile kitu nimefanya, ninaamini Sheikh wa Mburahati, nitaomba kabisa ninapoondoka hapa nikuachie kabisa advance 500,000 ili ufanye kazi bila pressure.
Jamani, hata hiyo naye.
Mimi sitazungumza, mimi kiu yangu leo itakuwa imeisha. Nitazungumza kidogo kuhusu amani, lakini ninaamini upendo ndo kila kitu, na upendo haubagui, na upendo ndo huleta amani. Upendo haubagui kwamba huyu nimpende kwa sababu ya kitu fulani. Upendo, asili ya upendo maana yake unatakiwa upende hata visivyopendeka. Kwa hiyo tukikaa katika upendo, amani ni hakika inakuwepo katika upendo. Tukipendana kama taifa, tusihukumiane kama taifa, ndiyo kitu ambacho kitaendeleza kulinda amani. Mimi wakati fulani, unajua, mimi ni kijana na bahati nzuri hata wanaokuwepo kwenye kugombea wengine ni marafiki zetu, wengine ni ndugu zetu, wengine ni kaka zetu. Lakini katika yote, ukitaka kufanya jambo bila kupata stress, bila kupata nini, hebu angalia Mungu anazungumza nini katika unalotaka kufanya, ili hata maumivu baadaye yasiwe yako. Umeona, muwe mmeshirikiana na nani? Na Mungu. Kwa mfano, sasa hivi tuko kwenye uchaguzi na kuna wengine wanaimba hivi, wengine wanaimba hivi, wengine kutiki, wengine nini. Lakini ukiangalia, mimi ni Mkristo, maandiko yanasemaje? Hakuna serikali duniani inayejiweka. Serikali zote zinawekwa na nani? Zinawekwa na Mungu. Kwa hiyo mimi hata nikitaka kuipenda serikali, tayari nina msaada nyuma yangu ya hicho ninachokifanya nini, Ninachotaka kukiheshimu au kukitii. Umeona? Kwa hiyo hata kwenye maisha nafasi hata ya kuwa waziri sio ndogo, hata kuwa shehe sio nafasi ndogo. Mtu anapokuwa shehe katika wilaya, mkoa, Tanzania, hata mtaa, sio nafasi ndogo. Kwa lazima wenye mamlaka tuheshimu. Hicho ndo kitu cha msingi, lazima wenye mamlaka. Watu wameenda kugombea ubunge, wengi wameferi, sio kazi ndogo. Hata mtu akiwa mbunge mpe nafasi yake, sio nafasi, sio kitu kidogo kuaminiwa kuwepo katika bunge. Kwa sisi kama mabalozi wa amani tunalo hilo jukumu la kuwaambia Watanzania ya kwamba amani ndiyo tunu yetu ambayo mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe, lakini pia waasisi wa taifa hili akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Rais wa Zanzibar Amani Abedi Karume ndio wametujengea msingi ambao hata sisi leo tukisimama tunaiona amani ya nchi hii. Kwa lazima tuendelee kuilinda na kuidumisha amani, hasa tukiongozwa na upendo, kupendana kama Watanzania, kama taifa, ukimaliza kama taifa, kama binadamu, kama binadamu, kwa sababu kila mtu hajui alitokea wapi na kesho ataenda wapi. Kwa hiyo unalotakiwa kulifanya ni upendo, na la pili la muhimu ni kuheshimu wenye mamlaka. Sisi tuko tayari, sisi kama mabalozi tulishaweka agano kwamba lazima tuiheshimu serikali, kwa sababu ni wajibu wetu kuiheshimu serikali. Hata wewe ukija na serikali yako ukasema hii sasa ndio serikali yako, sisi jukumu letu hatutapishana na Mungu, tutaitii na kuheshimu serikali yako. Lakini wakati huu hilo nilikuwa ni jambo ambalo niliona ni vema nizungumze, na katika mambo yote tunayotaka kufanya, basi tuone Mungu anazungumza nini, anasema nini kwenye kile jambo unalotaka kuamua, unalotaka kufanya. Na zaidi yote, kwa kila jambo, iwe Mkristo, Muislamu, tumshirikishe Mungu. Hii amekuwa akitufundisha sana mwenyekiti wa JMAT, mambo ya kumtegemea Mungu, na sisi sasa tumekuwa kama taifa lenye upendo kwa sababu ya hiki chombo cha JMAT, pamoja na mambo mengine, vyombo vingi vimefanya kazi, lakini JMAT katika taifa hili ina pepo yake, imefanya mambo makubwa. Tumeshuhudia tokea awamu ya 4 hakuna mafarakano ya kidini, hakuna lolote lililotokea, sio bure. Hebu tuwapigie makofi JMAT kwa ajili ya kazi nzuri. Sio ndogo, mbegu inayopandwa unaweza ukaiona ni ndogo, lakini mbegu hii ni kubwa. Hebu tupige makofi kwa mwenyekiti, maana amejitoa, sio rahisi. Hapa ukikosea neno na ukikosea neno umesimama hapa, kuna watu watakushikia mishale, kuna watu watakushikia nini, huyu umebadilika, kutokana na misingi ya imani iliyojengewa. Tulikuwa na misingi ya imani kati ya Ukristo na Uislamu, hamna. Sasa hivi imekwisha. Sasa hivi unaweza kuona imebaki Wakristo kwa Wakristo, kwa sababu ya JMAT imefanya kazi kubwa. Mimi binafsi niwashukuru watu wote mliohudhuria, na pili niwashukuru viongozi, nimshukuru hasa mwenyekiti wa JMAT. Mungu akubariki sana baba. Mungu amekuweka katika taifa hili kwa kusudi maalum ili uijenge nchi hii, na kazi yako ni njema. Haikuwa rahisi leo mimi kusimama kwa wazee namna hii nikazungumza, lakini kupitia wewe na JMAT kwa ujumla tunaongea lugha moja kwa ajili ya taifa letu. Asanteni sana, asanteni sana.
Tupige basi makofi mengi sana kwake. Asante. Huyo ni balozi wa amani Mess Chengula, amekuja kusema maneno mazuri mengi ambayo sema.